Mi nasema kila siku hiki ni kismati cha Mama Samia, na mimi kazi yangu ni kukihamisha. Nasafiri na timu kuhakikisha nimekibeba na kuja nacho kwenye kupata matokeo. Nimefurahi, unajua mimi mtu wa mpira na matokeo kama haya ugenini, na ni ugenini kweli. Hii sio neutral ground kama ambavyo ilikuwa inasemwa kwamba hawa jamaa wamechagua hapa na sio nchini kwao, lakini unaweza kuona uwanja umejaa robo tatu na watu wote wanawashangilia wao isipokuwa sisi tuliokuwa na kambi ya Taifa Stars. Kwa hiyo kupata ushindi tena mzuri tu, hauna longolongo hapa ugenini kweli kweli sio jambo dogo. Niwashukuru sana wachezaji wa timu ya taifa na benchi la ufundi kwa juhudi kubwa walizoziweka hata baada ya kuwa nyuma kwa goli moja. Huu ushindi unamaanisha mambo mengi sana. Walilibeba taifa kweli, na hata mchana wakati tunaongea tunapeana moyo kuhusiana kuiendea hii mechi. Haya ndio tulioambiana kwamba bana, mmelibeba taifa mabegani kwenu, fanyeni mnachofanya, sisi tunatakiwa kuqualify tucheze AFCON mwakani.
Kwanza wale wote alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alitujalia kupata matokeo haya. Haya yameshakwisha, kikubwa ni kwamba bado tuko kwenye race. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu leo ugenini, ilikuwa mechi muhimu sana, lakini naamini kabisa kama nilivyosema awali kwamba hawa vijana kila siku tunavyozidi kucheza ndio wazidi kugain. Naamini kabisa mechi ya leo tofauti mmeiona, tumecheza na timu ambayo katika viwango ya FIFA wao ni wa 79, sisi wa 119. Utaona tofauti yake. Lakini vijana wamecheza kwa maelekezo, lakini mwisho wa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, na kubwa tuwashukuru wachezaji kwa kazi kubwa waliyofanya, kwa sababu mwisho wa yote kazi hii imefanywa na wachezaji. Nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa zaidi tukajiandae kuendelea na mechi nyingine zijazo, kwa sababu najua tuna mechi mbili za back to back za na Kongo. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda tutaenda ku break, lakini tutarudi kwenye matayarisho mapema, kwa sababu hii ni race, ni kama vile marathon, anayeshinda mwisho ndio mshindi wa marathon. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah heri itapatikana.
Leo nafikiri ni kitu kizuri, tumekuja huku tulikuwa so down, lakini nafikiri ushindi utatupa nguvu kuelekea game zinazofuatia group yetu. Na nafikiri tumefungwa, baadaye tumerudi kwenye game. Nafikiri vijana wako na hali nzuri kichwani na pia kichwani wako vizuri sana. Wametangulia, baadaye tumekaa sawa, Feza akasawazisha, muda kaongeza goli lingine. Nafikiri kitu kizuri sana kutokea nyuma na kushinda game tena away.
Najisikia furaha kama Watanzania wote tunavyosikia furaha. Vijana wametoa zawadi kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Huu ni ushindi wake, ushindi kwa Watanzania wote. Kwa hiyo tumefurahi sana. Kucheza ugenini siku zote ni changamoto, kwa sababu tunacheza ugenini, kwa shabiki ni wao, mazingira ni yao. Ulikuwa mpira mgumu, mechi ngumu, lakini tumeweza. Vijana wameweza, tumeona wote mchezo ulikuwa mgumu, lakini tumefanikiwa, tumeshinda. Matumaini yetu ambayo yalianza kufifia yamerudi upya sana. Kwa hiyo tunawashukuru Watanzania kwa sala zao, tunawashukuru wote walioiombea mema timu ya taifa, lakini tunamshukuru na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu ambaye ametoa ofa kubwa kabla ya mchezo huu kwamba vijana wakiqualify hapa kuna milioni 500 kwa ajili yao. Kwa hiyo vijana wamejitoa kwa ajili ya nchi yao, lakini tunaishukuru serikali kwa hatua zote ambazo wamechukua. Tunayo serikali, naibu waziri hapo wa michezo tunaye, ameitia nguvu sana. Kwa hiyo tunashukuru sana Watanzania. Asante.